Kilimo biashara ni lengo zuri ambalo tumejiwekea Tanzania, na tumejiwekea kilimo biashara kama lengo kwa sababu kama unavyojua Tanzania tuna land kubwa, ardhi kubwa ambayo haijatumika kikamilifu kwenye uzalishaji wa mazao ya kilimo. Haijatumika kitaalamu sana katika uzalishaji wa mazao ya kilimo. Lakini pia Tanzania tumejaliwa maji katika maziwa na maeneo mengine ambayo pia hatujayakusanya tukayatumia vizuri kwenye kilimo, bado hatujafanya kwa muda mrefu kwa sababu ya maumbile mazuri tuliyojaliwa na Mungu. Maeneo mengi ya Tanzania yanapata mvua kwa wakati, ukiacha haya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamekuja kuleta changamoto, wakati mwingine misimu haitabiriki, lakini kwa kiasi kikubwa maeneo mengi ya Tanzania yalikuwa yanazalisha kwa kutegemea mvua, lakini pia kwa kutegemea uzuri wa udongo wake. Dodoma kwa mfano, Dodoma hawajaanza kutumia mbolea. Kama wameanza kutumia mbolea ni miaka ya hivi karibuni, labda miaka miwili hii mitatu, lakini kwa muda mrefu Dodoma haitumii mbolea. Kwa kuna maeneo mengi mengi ambayo walikuwa wanalima hawatumii mbolea. Na kwa maana hiyo tulikuwa tunalima kilimo tulichokizoea, hatukuwa tunalima kilimo biashara. Lakini changamoto iliyojitokeza duniani ya uhaba wa chakula, kutokuwa na usalama wa chakula, umetufanya sasa Tanzania tuamke kwamba sisi tumejaliwa vya kutosha na tunaweza tukazalisha vya kutosha, tukala wenyewe, lakini tukalisha na majirani zetu au pengine tukalisha Afrika. Kwa hiyo ile sasa imetuamsha, na mara nyingi tulikuwa tunazungumza kwamba tulikuwa na mkutano pale Dakar, Senegal, ambao tulitoka na malengo kadhaa. Sasa malengo yale ndiyo yaliyonipa moyo kurudi nyumbani, kukaa na wenzangu, wasomi, sekta binafsi, watu mbalimbali, na kufikiri tunafanya nini kukuza kilimo Tanzania. Tumekuja na program kadhaa na nashukuru na waziri mzuri tu na timu yake ambao wanakuja na program kadhaa kila siku na kuboresha utendaji kwenye wizara, lakini pia kwenda chini kwenye serikali kule, serikali za mikoa na wilaya. Kwa hiyo moja katika program tulizokuja nazo ni hii maarufu program ya BBT ambayo imeingiza vijana wengi sana, wanawake kwa wanaume, katika sekta za kilimo, kilimo cha mazao, ufugaji, uvuvi, lakini hata sekta ya misitu. Vijana wako huko wanachakarika, wanazalisha, wamefurahi. Ni university graduates, wameingia kwenye BBT, wamefundishwa jinsi ya kulima, wanatumia knowledge yao, sasa hivi wanakwenda vizuri, wanalima. Tatizo jingine ambalo nadhani kwa muda mrefu kwa linaturudisha nyuma Tanzania ni tatizo la upangaji wa ardhi yetu. Kujua ardhi ya kilimo ni ipi, ardhi ya malisho ni ipi, ardhi ya kuhifadhi na ardhi nyingine. Kwa hiyo na hilo nalo tunalifanyia kazi, kuona wakulima tunaweka wapi, wafugaji waende wapi, tunahifadhi wapi na wapi, na nchi iweze kuzalisha kwa ile ardhi ambayo itatolewa kwa shughuli za kilimo au shughuli za ufugaji au shughuli za uvuvi na shughuli nyingine za kupanda misitu na uhifadhi wa misitu. Kwa hiyo kwa ujumla niseme malengo tuliyojiwekea Afrika ndio yametuhamasisha Tanzania kusema tunaweza kutoka tulipo. Tunaweza kutoka tulipo na tukaenda kwenye hatua nyingine. Na tumechukua hatua kadhaa. Hatua nyingine tuliyochukua ni kuhakikisha mazao ya mkulima yanapata bei stahiki kwa kutumia teknolojia za kisasa, kujiunga kwenye masoko ya dunia, lakini pia kuwa na minada ya wazi. Tumeweza na mkulima ameona mazao yamepanda bei, ile pia ni incentive, ni kivutio kwa mkulima kusema kama serikali imenipeleka huku, basi mwakani nalima pakubwa zaidi. Kwa kuna mambo mengi ambayo tunayafanya na yanakuwa vivutio kwa wakulima, lakini private sector, lakini wasomi kujiingiza kwenye kilimo. Leo nataka nikwambie, kwa sababu ya maendeleo ya kilimo tunakwenda nayo, leo Tanzania tuna maabara za kimataifa mbili.
Moja tunajenga pale Dodoma, lakini nyingine iko kwenye chuo cha kilimo pale Sokoine. Ni maabara kubwa za kimataifa ambapo kitu kikitoka pale hakuna mtu anakihoji duniani kote. Kwa Tanzania tumekwenda na tunakwenda vizuri kwenye kufanya kilimo kiongoze uchumi wa nchi yetu.